Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Asikwambie mtu bwana, kuna ushindani mkubwa sana kunako media tatu. Tukizungumzia media ya Clouds FM, lakini pia Wasafi pamoja na EFM. Kwa mbali tunaweza tukaleta Times, lakini hizo kubwa tatu basi zina ushindani especially kwa watangazaji. Kituo hichi kikimtaka mtangazaji huyu kitahakikisha kinamtoa kwa namna moja ama vingine na kumleta kunako media yake. Hii hapa ni Public Media, ameama mwingine amechukuliwa kutoka Clouds kwenda EFM. Ni nani huyo? Basi tulipata kuweza kuona akianza mtu mzima Diamond Platnumz kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV akitoa baadhi ya watangazaji kutoka EFM kama vile basi kina Maulidi Baraka wa Kitenge na crew yake nzima ya michezo akaisogeza kule kunako kipindi cha Sport Arena. Lakini pia tulipata kuona Dida kutokea Times pamoja na crew yake pia wakitolewa pale na kusogeza kunako media ya Wasafi, lakini pia tukapata kuona mtu mzima Lily Omi kutokea pia Times FM akitokea Times FM na kusogezwa kule Usafini. Lakini pia tulipata kuona Majizo akijibu baadhi ya mapigo akamtoa mtu mzima Jonijo kutoka Wasafi na akamsogeza kunako EFM pamoja na ETV na TVE. Sasa hizo ni bato ambazo zimekuwa zikileta basi kuvimbiana fulani hivi, kila mmoja basi asikwambie mtu akimtaka mtangazaji wake anamchukua kiulaini tu. Sasa huwezi kuamini B-Dozen ametolewa ama amegofolewa na Majizo mwenyewe kutoka pale Clouds. Hamna mtu ambaye angeweza kuamini. Majizo ameweza kumtoa mtu mzima namzungumzia B Dozen B12 mwenyewe kutokea pale katika kipindi cha XXL amesogezwa EFM. Imekaa vipi? Kupitia ukurasa wa Instagram wa Majizo, basi unaambiwa kwamba mkurugenzi wa kituo hicho cha habari cha E Media Tanzania Francis Caesar Majizo leo hii Juni 3, 2020 basi amethibitisha kuhama kwa mtangazaji maarufu B12 au Dozen katika kituo chicho akitokea Clouds FM. Ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kisha kaandika nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zinazo husika kutufikia hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania tunaangaliwa sana na vijana kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi almaarufu kama B-Dozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM na TVE Tanzania. Hiyo ni good news kwa vipenzi wa B-Dozen. Basi mnaambiwa kama mnataka kumsikia B12 Hamisi mwenyewe hautomsikia tena kunako XXL ya Clouds FM. By the way utamsikia kunako kipindi kinachoruka EFM lakini pia TVE. Basi ametambulishwa na bosi mwenyewe Majizo ambaye ndo mmiliki wa media hiyo ya E Media Tanzania ambapo inahusisha EFM pamoja na TVE. Kwa hivyo E Media wameweza kumchukua mwenyewe Hamisi Mandi almaarufu kama B12 ama B-Dozen. Kwa hivyo basi hiyo ni habari nimeona nikusogezee from Clouds to TVE pamoja na EFM. Kwa hivyo basi ndio hivyo ambavyo kazi ipo, kila mtu anaangalia maslahi. Tunajua B-Dozen ametoka mbali sana na Clouds, lakini hakuna namna, kila mmoja anaangalia maslahi yake binafsi. Kwa hivyo ukipanda dau kwa kweli unakuwa hakuna namna, una move tu. Kwa hivyo basi kipindi cha XXL kimeachiwa mwenyewe Damu Mchomvu, lakini pia Kimeachiwa Perfect, Kennedy the Remedy na wengine Mami, Mina Ali, basi ndo watakuwa wamebaki na kipindi hicho. Kwa hivyo basi nimeona nikusogezee hivyo wewe mdau ambao unaifuatilia Clouds XXL, mwenye mapenzi na B Dozen, basi nimekuona nikusanue hivyo kwamba B Dozen amemove from Clouds to TVE pamoja na EFM. Hii ni Public Media, Queen of Social Media, Ray Kavisha of course. Nimeona nikusogezee hiyo kwa mapenzi makubwa, sina la zaidi wala sina la ziada. From Clouds to TVE and EFM. Huyo ni MJ Majizo mwenyewe ameshafanya yake. Akifanya mengine basi mimi nitakusogezea. Ameanza kumbipu Diamond, akamsogeza Jonijo, and then sasa hivi amembipu Clouds, amemsogeza Dozens. Of course sina la ziada, dropisha comment yako uniambie imekaa vipi kuona kwamba B Dozen kutua pale EFM kuna mabadiliko yote yatatokea, tuna kipindi cha XXL kitaboa ama hakitoboa, lakini pia je, TVE pamoja na EFM wameendelea kubustiwa ama imekaa vipi? Wewe dropisha tu comment yako hapo chini uniambie hiyo imekaa vipi, and then mimi kwa siku hii hapa leo nitakuwa sina la zaidi. Nikusihi tuendelea ku stick around na sisi kwa kuwa tuna zile za moto moto kabisa na tunakusogezea muda wote, zikiwa ni breaking news, lakini pia news zenye uhakika, tunakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Till next time, nikwambie tu bye bye.